Namshukuru Mungu. Mimi naona hii ni wiki ya pili nimefika hapa Dodoma, hapa Mkonze. Kwa kweli mimi nilipofika hapa nikaulizia kanisa la FPC liko wapi, wakanielekeza mbali, nikasema hivi, mimi kamwambia mwanangu, mimi nitaabudu kwa lile kanisa. Naona ilikuwa ni mapenzi ya Mungu mimi nifike hapa. Basi nilipofika hapa, kwa kweli nashukuru Mungu, waumini wa kanisa hili na mchungaji na viongozi mlinipokea vizuri. Namshukuru Mungu. Haya sikujua kama yapo. Nikaja kusikia mnatangaza kwamba Jumapili ya leo kutakuwa na kusaidia watu, wazee, wayatima na watu mbalimbali wenye uhitaji. Kwa hiyo na mimi mkawa mmeniweka miongoni mwao. Kwa kweli namshukuru Mungu. Yaani Mungu awabariki sana. Mimi nimetembea sana, nimeabudu makanisa mengi. Kila nikienda mkoa lazima nikaabudu mimi. Lakini sikuyaona matendo kama hayo.
Wow.
Japo kuwa mimi nimekuwa mjane tangia mwaka 2005. Lakini sikuona kanisa lilofanya hivi tofauti na sikukuu ya wamama. Nawashukuru sana.
Amen.
Yaani kwa kitendo hiki ambacho mmekifanya. Nina imani Mungu ataendelea kuwainua na Mungu ataendelea kuwabariki. Hamtakuwa chini bali mtakuwa juu. Na sisi kama wajane, kama wamama wazee, tutaendelea kuomba juu ya kanisa hili, juu ya watumishi, juu ya kila mmoja ambaye anaabudu kanisa hili. Tutaendelea kuomba. Hiyo ndio zawadi yetu tutakayoitoa kwa Mungu. Baba wabariki.
Amen.
Tunashukuru sana na mbarikiwe.
Mimi waga naishi nyumbani kwetu kwamba ni Udom, karibia na Iyumbu niseme Udom. Mimi ni msali, mimi waga nasali makanisa haya Assemblies. Kwa kweli namshukuru Mungu, rafiki yangu kama wifi yangu niseme. Asubuhi akaja akanikuta nafua. Maana kanisani nilikuwa nikasema leo sitaenda kanisani, acha nifulie wanangu nguo hawana za kuvaa. Basi hapo akanikuta nafua wifi yangu, nikasema karibu. Akasema asante. Akasema twende kanisani Mkonze, amesema tuende. Basi nilikuwa nafua, nikamwachia hapo nguo mama yangu, nikasema acha ninawe niende. Kwa kweli nikaja, ninamshukuru Mungu, labda Mungu alikuwa ni makusudi na mimi nifike kanisa hili. Ninamshukuru sana Mungu, maana nimepitia majaribu mengi, siwezi kusema. Asante.
Mmonga. Upendo ni upendo kweli. Amina.
Joel Msambili, mkazi wa Veyula. Jana jioni bado natoka hapo kwa bibi mkubwa hapo mjini barabara ya 7. Nafika Veyula nikapigiwa simu kwa bwana bibi mkubwa wa Nkungu anakuita wewe ukaabudu wote kanisani. Wapi huku sijui unaitwaje Mchese Mkonze. Kwa kweli sipajui, ndio mara ya kwanza kufika hapo. Nimefika hapa nikutizwa na gari hadi huko. Ndio tena nikageuza nikaja hapa. Nashukuru sana kwa msaada wa mapokezi mazuri. Na nashukuru sana kwa msaada nilioupata hapa. Mimi dada yangu alifariki mwaka jana, kaniachia katoto kadogo. Kalikuwa kananyonya, alivyojifungua tu yeye akafariki. Nashukuru sasa hivi kanatambaa. Nashukuru sana kwa msaada wenu.
Mama ya Mungu. Anamulumbenyi sana. Na hulika luchemo kukuna kuno kwenyu. Mukuchichema. Ninga chikulumba sana nemwendile mwaha. Kakuna hata vilo vyose. Maisha gangu.
Kama ni mjane yauka mwekato mdehe alikuko kulanga nane nindiye siku nane niteni mwagane mchetu mwaha yalungie.
Nashukuru sana kwa watumishi wa Mungu kutekeleza agizo la Mungu. Nashukuru kwa wote waliotoa. Kutoa ni moyo, si utajiri. Naomba Mungu awazidishie pale walipopunguza. Mungu awazidishe kuwainua. Awazidishie baraka nyingi. Asanteni.
Kwa kweli nimeshukuru sana. Tuzidi kuomba wapendwa wa Mungu. Siku ya kuja najua kwamba nitakuja kukuta ukuta. Kwa sababu tuombe sana Mungu kanisa liendelee na liendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nayoomba nitaomba kabisa na muendelee kubarikiwa wapendwa. Kanisa liweke ili watu wa Mungu tumwabudu Mungu kwa kweli. Mungu yupo wapendwa wa Mungu. Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.